Nasema mchungaji, una maana gani? Unavyojiona duni, Mungu anakuona super. Unavyojiona hufai, Mungu anakuona unayefaa. Kuna sababu ya kimungu ya wewe kuzaliwa. Hebu nisikie kidogo uliyeko hapa. Najua kuna mtu unafanya kazi kwenye kampuni fulani, hata kwenye hiyo kazi ulipo, Mungu ana makusudi na wewe. Kwa nini upate wewe? Na ukijua hiki ninachokuambia, hutapata stress hata siku moja. Wakikufukuza kazi, utasema Mungu, niambie makusudi yako ni yapi? Haleluya. Haleluya. Kuna mtu huenda unanitazama unasema, mimi mchungaji, mimi sikuelewi. Nisikilize nikwambie hii kusaidie kidogo ndugu yangu. Wewe sio wa kwanza kufukuzwa kazi. Kamuulize Daudi. Alifukuzwa kazi kutoka ikulu. Hujanielewa? Kutoka mpiga piano wa mfalme hadi kurudi kuchunga kondoo tena. Hujanielewa? Yaani ameshushwa cheo kutoka mpiga kinubi wa mfalme akapelekwa nyumbani kwao. Na unajua huwa watu wanakupenda ukiwa kwenye status ya juu kidogo, eh? Ukiwa na kanafasi kila mmoja ndugu, mtoto wa dada huyu. Akitoka mama yake. Kuna saa unashuka kiasi kwamba wale wote uliofikiria kwamba watakushikilia hawana mpango na wewe. Daudi alishuka kiasi kwamba mpaka anafika nyumbani kwao, wale waliokuwa wanampigia makofi wakifika